Leo ni Januari 27, 2019. Karibu kwenye dakika 90 na tuna mengi leo hii ya kuangalia kwenye kipindi hiki ikiwemo Tanzania rasmi kupoteza nafasi ya uwakilishi wa timu nne kwenye michuano ya Afrika ngazi ya klabu, lakini pia takwenda kuangalia ligi ya FA kwa maana ya FA Emirates Cup ambayo muda si mrefu draw yake inakwenda kufanyika na utaishuhudia hapa hapa ndani ya Azam Sports 2. Mbali na hayo, tuna Azam Sports Federation round ya 4 rasmi imemalizika. Timu 10 za ligi kuu Vodacom Tanzania bara zimesonga round ya 5, na timu 2 za ligi daraja la kwanza na timu moja kutoka timu za mabingwa wa mikoa kwa maana ya Panama na yenyewe pia imetinga raundi inayofuata, raundi ya 5. Takwenda kuangalia mechi moja baada ya nyingine. Mimi naitwa Ahmed Ally, kama kawaida niko na wachambuzi wangu bora kabisa Jesse Mukami pamoja na Thobias Sebastian. Wazee, habari za usiku huu?
Safi
Salama kabisa.
Mambo yanaenda bana.
kama kawa. Vipi?
Kwanza kabla ya kuanza kuangalia kile ambacho kimetokea hii leo kwa maana ya rasmi Tanzania kupoteza nafasi ya uwakilishi wa timu 4 kwenye michuano ya Afrika ngazi ya klabu, tuanze kwa kutoa pole kwa wapenzi mashabiki wa mchezo wa kikapu kwa kuondokewa na nyota legendari wa mchezo huo, mwana mapinduzi Kobe Bryant ambaye amefariki hii leo kwa ajali ya helikopta. Kwa ufupi tu Jesse Mukami, kifo cha Kobe Bryant.
Na kimeshtusha wengi sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa kama unavyosema ni legend. Ana mataji matano. Amekuwa katika mmoja wa wafungaji bora, akapita tu juzi kati na LeBron James. Na mbali tu na hiyo ni yule ambaye alikuwa ana embody, yani ukiwa ukitafuta mtu ambaye ana attitude ya mshindi, a winner's mindset, alikuwa ni Kobe Bryant, mtu ambaye anafanya juu chini ashinde, hataki masihara, sometimes paka kulaumiwa na baadhi ya wachezaji wa timu yake ambao wamefanya naye kazi miaka ya nyuma. Anakuambia katika watu wagumu kufanya naye kazi ni Kobe Bryant, kwa sababu yeye hakubali, anasema alikuwa hatoi excuses, ile kutoa sababu. Kila siku una sababu kwa nini hujafanya, kwa nini unafeli. Alikuwa ni mtu ambaye hakubali kabisa vitu vya namna hiyo. Bana, unataka kufanikiwa, kubali, hamna kupita shortcut. Toa, jitoe, yani pambana.
Yep.
Kwa hiyo he was that kind of guy. Alikuwa ni mshindani haswa na kafanikiwa kupata mataji aliyoyapata, lakini mwishoni sasa alianza kuonekana kuonyesha this other side ya utu wake. Unajua watu walikuwa wanamuona tu ya mtu hajui kucheka, mpaka watu ambao wanamuelezea Kobe Bryant baada ya kufariki, wengine wanakwambia katika kitu ambacho walikuwa watu hawajui alikuwa anafanya utani. Eti fikiria, yani alikuwa ni mtu serious kiwango hicho, mpaka upande huu mwingine kwamba mtu najua ni kawaida, alikuwa hafanyi kwamba akaanza kuonyesha this other side ya ubinadamu, mstaarabu, na hiyo pia ikamfanya sasa akubalike. Mbali tunakubalika kwamba ni mtu ambaye ni you are a winner, bali kumbe binadamu pia ni mtu ambaye tunaweza tukakuelewa. Kwa hiyo ame-inspire generation ya vijana wengi kucheza kikapu, hasa pia na sio tu kikapu. Sasa yeye alikuwa na hiyo falsafa yake ya maisha ambayo ndio hiyo imemfanya pia unaona watu wanamtaja sana kwamba legacy yake ni ametia motisha kwa watu na atakumbukwa sana. Na ni mbaya ambapo pia alienda na kafariki na mtoto wake wa miaka 13 ambaye binti yake, imesikitisha sana kusema kweli.
Yep. Haya bwana, bwana ametoa, bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Vipi?
Mimi simgusii Kobe.
Utakuwa mjui.
Kwa nini simgusii?
Watoto juzi na wazazi wangu.
Sawa, na niongezee kidogo hapo.
Ndio.
Jesse amemzungumzia vizuri Kobe, lakini mimi kuna kitu ambacho nimekijifunza au nimekitoa kwake, na pia hata wapenzi wa soka, wapenzi wa mchezo wa basket, wapenzi wa michezo yote, nafikiri kuna kitu ambacho mkiona. Kwanza Kobe amestaafu mchezo wa kikapu mwaka 2013 rasmi aliamua kuachana, lakini pia alikuwa na rekodi nyingi ambazo ameziweka katika mchezo wa kikapu.
16. Sana.
Umetoka kuitaja hapo Jesse, rekodi ya magoli ambayo imekuja kuvunjwa juzi na LeBron, na hiyo baada ya kuja kuvunjwa kuonesha kitu kwamba kweli hichi kitu ni kikubwa ambacho kimefanywa, ameposti na post yake ya mwisho ambayo imetoka kutembea leo. Lakini pia mara baada ya kustaafu akawa anarudisha kwa jamii, kwa maana kwamba alifungua kituo, yes, cha kikapu, yes, academy, yes, ambayo Black Mamba.
Academy ya Black Mamba.
Hiyo Black Mamba ni nickname yake, kwa maana kwamba wakati anacheza alipewa ile jina la Black Mamba, Akaja akafungua academy ya Black Mamba.
Yep.
Mara baada ya kufungua academy hiyo, mmoja wa watu walikuwa anacheza hiyo academy ni mwanaye wa kumzaa huyu ambaye amepata naye ajali.
Jini.
Gigi.
Yes, alikuwa anacheza kwenye hiyo academy na kibaya zaidi wapenzi wa kikapu wengi walikuwa wanatamani kumuona siku moja Kobe anapata mtoto wa kiume, kwa maana kwamba aliamini kwa legacy ambayo ameiweka, mtoto wa kiume si kama basi atakuja kile ambacho chakifanya yeye, basi anaweza kuja hata akasogelea kile ambacho amekifanya.
Jiji. Yeah.
Walitaka kufanisha scenario hii labda na scenario ya mtoto wa Cristiano Ronaldo, kwa maana kwamba Cristiano Junior, kwa maana kwamba hakupata mtoto wa kiume, lakini pia huyu mtoto wa kike akamuingiza kwenye academy yake. Alikuwa anacheza basket, mmoja ya wachezaji ambao wanaonesha wana kitu ambacho kinakuja katika mchezo wa kikapu. Mara baada ya kuingia katika academy, yeye totally alikuwa hajihusishi na mambo tena ya mchezo wa kikapu, alikuwa anafanya mambo yake mengine, biashara zake nyingine. Ila mtoto wake kwa kuwa anapenda mchezo wa kikapu, ikalazimika sasa arudi katika mchezo wa kikapu, kwa maana kwamba kama si kwenda kumshuhudia mwanaye katika mazoezi, katika mechi, basi mwanaye anapotaka kwenda kushuhudia mechi fulani, iwe mji mwingine, iwe sehemu nyingine, analazimika kusafiri naye kwenda kuangalia huo mchezo. Kwa maana kwamba hata katika hii ajali ambayo ilimtokea, walikuwa wanarudi kutoka kuangalia moja ya mchezo, na katika hiyo ndege alikuwepo yeye, alikuwepo mwanaye huyu ambaye anacheza mchezo, lakini pia mwanaye alikuwa na rafiki yake, yani mtoto mwenzake ambaye anacheza naye katika hicho kituo alikuwa naye, lakini pia walikuwa na mwalimu ambaye anawafundisha mchezo wa kikapu. So sad, naweza kusema inauma, lakini pia kingine ambacho nimejifunza kwenye hilo ni kuonesha kwamba kama ukiwa na kitu ambacho Mungu kakujalia, basi uoneshe kiasi fulani kuweza kurudisha kwa jamii, na ndio hicho ambacho tumekiona kwa Kobe.
Yote kwa yote ni kazi ya Mungu, haina makosa. Aliimba Madii miaka ya zamani, kazi yake Mola haina makosa, anapanga atakalo. Yesu juu hivyo mambo haya bwana. Hilo limepita na sasa hebu tugeukie dakika 90 ya kwetu, na kubwa kabisa hii leo ni CAF imetoa rasmi renki ya timu mbalimbali hapa Afrika, na kwa mujibu wa renki hizo timu 12 za juu kwa maana ya kwanza mpaka 12 ndizo ambazo zinapeleka timu 4 kwenye michuano ya Afrika, kwa maana timu 2 kombe la shirikisho na timu 2 klabu bingwa. Tanzania msimu uliopita ilikuwa nafasi ya 12 na hivyo ikaingiza timu 4 kwenye michuano hiyo, kwa maana Simba, Yanga, Mtibwa Sugar pamoja na KMC. Bahati mbaya timu zote 4,
Simba, Yanga, Azam na KMC.
Azam na KMC. Bahati mbaya zaidi timu zote zimefanya vibaya.
Yeah.
Na kwa mantiki hiyo, huu ndio ulikuwa msimamo wa msimu wa 2018 2019 ambapo unaweza kuona hapo Tanzania ilikuwa na pointi 18 na ikishika nafasi ya 12.
10 na 19. 8. 2.
Chini yetu alikuwepo Ivory Coast, Kenya mpaka kushuka chini zaidi. Sasa kwa kufanya huko vibaya Tanzania imepelekea msimu huu tukose nafasi ya kushiriki timu 4 kwenye michuano hii ya Afrika. Hii ni baada ya timu ya Libya wao kutoka nafasi ya 18 kusogea hadi nafasi ya 12.
12.
Jesse Mukami, hebu tuelezee hili kitaalamu zaidi. Huu ndio msimamo mpya ambao umetolewa leo na CAF, ambapo inaonyesha timu ya 12 ambayo inafunga ule mstari ni Libya.
Msimamo mpya.
Libya ilikuwa nafasi ya 18, lakini timu yake, klabu yake ya Al Nassr imefuzu kwenda hatua ya robo finali na imejiongezea pointi kufikisha pointi 16 na inashika nafasi ya 12.
Na inashika nafasi ya 16. I mean, sorry, ana alama 16, lakini kama ina uwezekano bado wa kwenda kuendelea kuongeza hizo alama kwa sababu bado yuko mchezoni. Na hofu zaidi pepo kwa Ivory Coast ambao wako chini kidogo ya Tanzania na wenyewe bado timu ipo ya kuweza kwenda kufuzu. Kwa hiyo kama ulivyoeleza vizuri kwamba mwaka huu ilitumia msimamo wa mwaka 2018-19 ambao Tanzania ilikuwa nafasi ya 12.
Yep.
Timu zimeingia 4 kama ulivyosema zimefanya vibaya, na mbaya zaidi ni kwamba zimetoka kwenye stage ambapo hupati alama yoyote. Kwa hiyo ile ambazo zilikuwepo na zikawa zimeondoka. Huyo Al Nassr kashinda, yeye kapanda. Na kinajua kwenye huo msimamo ni kwamba just najua ni complicated kidogo Ahmed, lakini ni miaka 5, si ndio? Kwa hiyo msimamo wa pili ambao unachukua 2019-20 hauna mwaka 2015 inaanzia 2016. Na kitu alichokifanya Simba pia mwaka jana ambacho kilikuwa kina alama nyingi almost 15, kwa sababu alifika robo finali, ukichukua ukijumlisha na ile coefficient ile, unaona kwamba mwaka huu imerudi nyuma inakuwa ni point 4.
Yep.
I mean point 12 tofauti na ambayo ilikuwa point 15 mwaka jana. Kwa hiyo imeifanya Tanzania, ndio maana unaona imepungua. Kwa sababu mtu anashangaa kwani unapigwa faini au pigwi faini? Kila mwaka unavyorudi nyuma alama zinapungua. Ukiona pale 2018 imekujusha 2018 juu kabisa kule, unaona kuna alama 4. Kwa hiyo ni mwaka huyu ambao ni sasa ni ya 2018 19, so tulikuwa unaona ni alama 5. Kwa hiyo ingekuwa kwa sasa hivi ukichukua msimamo mpya utakuta 2018 19 imerudi nyuma kidogo, inakuwa ni alama 4. Imeifanya Tanzania sasa ukichukua jumla ya alama inapungua 12 jumlisha zile ambazo kama tumehesabu ambazo ni yako complicated ndio unapata 14. Kwa hiyo hiyo ndio imegharimu Tanzania, na huku imeipa faida sasa Libya ambapo amepata almost alama 15, manake amefika robo finali ni almost alama 3 if not kama sijakosea tatu, tatu jumlisha sasa figa mara 5
Tatu, yes.
Yep.
unapata kama alama 10 za mwaka huu tu, na bado yupo.
Yeah.
Umeona alama 15 hivi kama sijakosea, kama 3 mara 5 alama 15. Kwa hiyo just for this round peke yake, na bado yupo. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona ametoka kutoka nafasi ya chini sana mpaka kaja kaifikia Tanzania na ameipita. Kwa hiyo ni jambo pia la kukaa na kuangalia kwamba next time Tanzania ikiingiza hizo timu zijue kabisa kwamba zina haja ya kufanya vizuri, kwa sababu inasikitisha kusema kweli kupata nafasi hii ya kuingiza timu nne alafu hata hamna moja iliyoingia hata kupata point moja inakuwa sio nzuri.
Tobi, hii maana yake nini?
Ndio. Yes.
Tulibahatisha msimu uliopita. Tumepambana tukapeleka timu nne. Timu hizi nne walau kila timu moja ingeingia hatua makundi, ingejihakikishia walau pointi moja hatua makundi.
Ndio.
Hatua ya makundi kwenye Champions League ni moja.
Moja.
Huku ukiingia unapata
0.5.
0.5.
0.5.
Yani
Yes, ambazo zingesogeza kutoka kwenye ile 14 ambayo tulikuwa nao msimu uliopita kusogea mbali zaidi.
ndio. Ndio.
Timu zote nne imeshindikana. Hatuna consistency. Yani mwaka mmoja tu unapata timu nne, mwaka unaofuata unarudi pale pale.
Ndio. Tukumbuke kwamba hizi alama sio tulipata tu kwamba alama 14 kutokana na Simba kufika robo finali. Hii ilichangiwa pia na Yanga baada ya kufika katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho, alitolewa katika hatua ya makundi.
Yep. Hatua makundi.
Kwa hiyo mafanikio ya Yanga, mafanikio ya Simba yakasaidia siku score hizo alama 14. Tukasogea kwa maana katika timu 12 ambazo tulikuwepo msimu uliopita. Msimu huu chanzo cha kupokonywa alama ni timu zetu nne ambazo tumetoka kuzitaja: Azam wakitolewa hatua ya kwanza, hatua ya kwanza na Triangle, Simba wakitolewa na UD Songo, KMC AS Kigali pamoja na KMC AS Kigali pamoja na Yanga ambao walikuja kutolewa na Al Masry. Wameondoka wote Pyramid ambao wametolewa wote katika hatua za mwanzo.
Pyramids.
Ukija sasa kwa wapinzani wetu ambao wametuvuka, kwa maana kwamba kabla hujagusa wapinzani waliotuvuka, sisi unaona zile timu ambazo zilifanya vizuri kwenye misimu miwili, Yanga muondolewa hatua awali, Simba ambao watu walitegemea kutokana walikuwa na moto, walikuwa na kikosi kizuri ambao walifanya vizuri, wamekuja wametolewa na UD Songo. Unaweza wakasema ni nguvu kubwa ambayo tulitumia kufika sehemu fulani, tukashindwa ku maintain ile nguvu, hatua yake zile timu ambazo zilifanya vizuri sio kufika pale, zote ikashindwa kufanya vizuri. Kwa Azam bado hajaonekana kwamba misuli yao wanahitaji kufika mahala fulani. Kwa KMC ilikuwa tu msimu wao wa kwanza, lakini pia nafasi hii walikutana nayo baada ya Simba na Yanga kufanya vizuri kupata zile pointi. Kwa alama yangu au malalamiko yangu kitu ambacho kugusia ni kwa Simba na Yanga. Pili, wenzetu ambao walipata nafasi hiyo kwa maana kwamba Libya kupitia timu yao ya Al Nassr, unaona timu ambayo ina progress, inajipanga kufanya vizuri katika michuano hii. Msimu uliopita haikufanikiwa kuchukua ubingwa, lakini ilitoa mfungaji bora wa michuano hii. Hapa natoka kumtaja Muatez Al-Medi ambaye ndo alifunga goli la ushindi katika mchezo wa timu yake kuweza kufuzu hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho. Mchezo huu ambao alicheza jana dhidi ya timu ya Dialiba kutoka Mali, goli akifunga dakika 68, ni goli zuri, vipasi ambayo alikutana nayo alishoot. Lakini pia kuonesha kwamba wana kitu wanahitaji. Ushindi huo Al Nassr waliupata ugenini Kwa maana kwamba kwenda kupata ushindi Mali. Lakini pia mchezo wa kwanza ambao walicheza na wapinzani wao kutoka Mali wakiwa nyumbani, walitoka sare ya 1-1, ingawa ndio walikuja kusawazisha kwa goli la penalti. Kwa hiyo unaona katika klabu wao wamefanikiwa. Lakini pia hata ukija katika timu yao ya taifa, unaona nao ni timu ambayo ina progress inakuja. Kwa unaweza ukaangalia katika klabu wanafanikiwa, katika taifa pia wanafanikiwa. Lakini ukija sisi kwetu sisi unaona kidogo sasa hivi katika taifa tunakuja, lakini katika klabu timu zetu zimeshindwa kufanya vizuri. So far naweza nikaona kwamba bado tupo katika mazingira hatarishi. Tumetoka kuangalia pale Ivory Coast, bado wapo katika mashindano, wanatukaribia. Timu yao ambayo ipo katika mashindano ni San Pedro, ambao nao wakifanikiwa kumaliza nafasi ya tatu katika kombe la shirikisho watascore alama ambazo zitakuwa zaidi ya 14 ambazo tunazo sisi. Kwa maana sisi tutashuka nafasi ya 14, wao watapanda nafasi ya 13, tutakuwa na mtihani tena mzito kutafuta nafasi ya kuweza kupeleka timu nne. Kwa so far naweza kusema tulitumia nguvu kubwa kwa hicho ambacho tumetoka kukitaja, lakini tumeshindwa kumaintain kile ambacho tulitakiwa kumaintain kuweza kufanya vizuri katika mashindano.
Tuangalie tena renki hii mpya ambayo imetolewa leo hii na CAF, tuone nani ni mshindani wetu kwenye viwango hivi ambavyo vimetolewa. Libya ana alama 16. Bahati mbaya zaidi ni kwamba ana uwezo wa kuongeza hizo alama.
Hizo alama.
Kwa hiyo tuna kazi ya kumwombea Libya aongeze alama, lakini zisiwe nyingi sana. Lakini pia Ivory Coast ana alama 13.5, tumempita
Ndio.
Nukta.
pointi moja.
Point moja. Na timu yao bado ipo katika mashindano.
Point moja, point sifuri point tano.
Nukta. Point tano. Yaani
0.5.
Alafu naomba nijirekebishe by the way.
hapo ugumu ni vipi?
Nadhani nilikosea kusema ni alama 3 kufika robo finali kwenye Confederations Cup. Ni alama 2. Ni alama 3 kwenye klabu bingwa.
Kwenye Champions League. Kwa hiyo Ivory Coast bado yupo kwenye mashindano.
Yaani hapa yes, timu yao ya San Pedro.
Kama timu yake itafanya vizuri, manake kuna uwezekano wa kuongeza alama.
San Pedro. Yes. Ndio.
Kwa sisi kunaweza tukashuka hadi
Alama
Sasa
nafasi ya
ya 14.
14.
Ya 14 tukabadilishana.
nafasi ya 15 tukamshusha Kenya.
Ndio. Ndio.
Nafasi ya 14.
Tutashuka nafasi ya 14.
Ndio.
Ya 14 kwa sababu Kenya kama pale huoni alama ya kuonyesha kwamba yupo mchezoni.
Sasa hii Kenya hayumo,
Ndio.
Hayumo kabisa.
Ivory Coast yumo, sisi hatumo. Sasa hatari yake ni kwamba tutazidi kushuka chini zaidi, na hii itatulazimu msimu unaofuata tupate pointi nyingi zaidi ili turudi kwenye nafasi za kuingiza timu nne.
Ndio. Ndio.
Nini kifanyike Jesse Mukami kwenye hili?
Nini lifanyike?
Obviously tumebaki na timu mbili sasa.
No, the only solution bosi. Kwa sababu hii ranking system haibadiliki kutokana sio na mazingira. Jambo zuri ni kwamba watu wafanye vizuri kwenye mashindano ya international.
Yep.
Hayo mtu anaishi kuwa bingwa huku hakikisha anapambana afike mbali kwenye Champions League, kwenye klabu bingwa, na huyu mwingine ambaye anatoka kwenye Azam Sports Federation Cup, si ndio?
Ndio.
Ya atoke kule ambaye ni Mtibwa by the way. So Mtibwa ameshinda Mapinduzi, sorry.
Haijacheza.
Azam Sports Federation inaendelea.
Yes.
Mungu anisamehe sana.
Tupo hatua 16.
Ya atoka ndio mapema kabisa, lakini anayetoka huku hakikisha kwamba anaenda kufanya vizuri kule, ajiandae vizuri.
16 bora.
You understand? Kwa haibadiliki kusema tunaionea huruma Tanzania, sijui mko mna mazingira gani. Hakuna hiyo kitu. That's the only solution. Simba alifanya vizuri the other time, alifanya vizuri sana kuliko watu walivyotegemea. You understand? Amesema hapa Toby kwamba Yanga walifanya vizuri before kuingia kwenye hatua ya makundi, ambapo ukipiga mahesabu sasa hivi alama yao ilikuwa ni 0.5 walioipata. Kuna mwaka muda ule waliofanya vizuri ni 2016 ile ilikuwa ni ukichukua 0.5 mara 5 ulikuwa unapata 2.5. Si ndio? Ehe, sasa hivi ilikuwa 0.5 inabaki 0.5. Kwa mwakani season inayokuja hii 0.5 haitahesabika. You understand? Itakuwa alama ya Yanga inakuwa imepotea hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tena tukawa tumeshuka nyuma kabisa kama timu hazita collect points kule. Kwa hiyo mimi naona dawa ni hiyo tu. Kama ambao yoyote, kwa sababu huwezi kusema sasa hivi Simba atachukua ubingwa, you're not so sure, hauna uhakika, bado ligi ni mbichi kidogo. Kwa hiyo atakayepata hiyo nafasi akijua kabisa
Na
Ndio.
anabidi aiwakilishe taifa vizuri.
malengo mazuri ni robo finali. Ukifika robo finali ukipata pointi tatu zile mara 5 15 ndizo ambazo zina kuboost.
Mara 5 unakuwa na alama 15. Zita boost ya.
Simba alifanya hivyo mwaka jana tukapata alama hizo nyingi.
Ndio. Ndio.
Hata Libya amesogea kutoka nafasi ya 18 mpaka nafasi ya 12 kwa sababu timu yake imeingia robo finali.
Yeah.
Kwa imechukua hiyo 2 mara 5 kapata
Final. Ndio.
Kapata 10.
alama 10.
Haya.
Kasogea kabisa.
Haya bana, taarifa ya kufikia hivyo kwamba rasmi Tanzania imepoteza nafasi ya uwakilishi wa timu nne kwenye michuano ya Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho timu mbili na ligi ya mabingwa Afrika timu mbili, lakini nafasi bado ipo endapo wawakilishi wa msimu ujao watapambana kwenye michuano hiyo. Na tuhame hapo sasa tugeukie Azam Sports Federation Cup ambapo round ya nne imechezwa na leo mechi ya mwisho imechezwa kati ya Azam FC dhidi ya Friends Rangers 3-1, Azam akitinga hatua inayofuata. Magoli ya la kujifunga la Said Moradi pamoja na Idi Kipagwile.
Ndio.
Tobi, Azam kwenye ubora wao wanaondoka taratibu namna hiyo.
Ndio. Azam mimi naweza nikasema bado hawapo katika ubora wao kama hicho ambacho nakizungumza.
Wanashinda lakini
Azam ndo mabingwa watetezi, ni kweli kabisa. Nilifuatilia mchezo, si mchezo tu, mchezo wote Azam. Performance nzuri ya Idi Kipagwile ambayo naweza kusema leo mmoja ya wachezaji ambaye alirahisisha ushindi katika kikosi hicho cha Azam. Nikianza na Azam kwanza wana mastreka
Idi kanenepa.
nikianza na Azam wana mastreka, unaweza kusema ni mastreka, si tuna define vipi? Wana Ngoma, wana Chirwa, wana Chilunda, wana Jodi ambaye sasa hivi ni kama injury bado hajapata nafasi ya kwanza mara kwa mara. Wamekuwa wakishindwa kuscore nafasi nyingi sana ambazo wanatengeneza katika kikosi chao. Tuchukulie mfano hai wa mchezo wa leo. Ngoma sawa alionekana ni mtu ambaye anarahisisha mashambulizi pale mbele, haswa goli ambao alifunga Idi Kipagwile. Ukiondoa performance au ubora huo wa Idi, washambuliaji wote namba 9 wa Azam na namba 10 wa Azam hawana performance nzuri, especially katika mchezo huu wamekosa magoli si chini ya matatu mpaka manne ambao walikuwa clear kabisa. Na katika kuthibitisha hilo Ahmed, katika ligi top scorer wa Azam mpaka sasa hivi tunaenda mzunguko wa pili ni Obrey Chirwa ambaye ana magoli 4 ambao matatu alifunga katika mchezo wa Alliance na moja alifunga katika mchezo mwingine wa ligi. Lakini yes, nimemwona Mweda huyu ambaye amejifunga katika nitafika huko kwake.
Bana, umemwona Mweda?
Kafungia timu zote mbili.
Yes, ukiondoa hao hakuna mwingine tena walofanya vizuri. So far ukija kwa eneo lingine, eneo la kiungo,
Mchezaji mzoefu huwezi kucheza vile. Seriously.
ukija
Ah, no,
Huna pressure, huna pressure, Ngoma yuko mbali na
ile imetokana na dhana ya beki asifiwi. Ndo tatizo. Kwamba wewe kazi yako wewe osha, usijali unaoshaje. Kwa hiyo you don't put money attention kwenye technique. Kwa hiyo unakuja ambapo ndio inakuja matokeo madhara namna. Ingawa kwenye mpira huwa inatokea sometimes bahati mbaya zipo, ila unaona kabisa mtu angeamua ku take a little bit more care kwenye namna anavyopiga ule mpira badala ya kutaka kuuosha tu popote uendapo. Labda isingetokea namna ile, lakini ni mindset tu ambayo ya Kitanzania ipo. Hiyo beki
Sasa kinachosikitisha
Mimi
kutokusifiwa na yenyewe imezidi.
ni kwamba yule ni national team player, lakini pia ni mchezaji ambaye ameitumikia Azam kwa kiwango kikubwa sana. Namna ambavyo anaokoa eneo lile ndio ambayo inasikitisha kidogo Tobi.
Yaani mimi nilichokiona kwa Morad leo, alitaka kuonesha alichokuwa nacho.
Okay.
Alipania.
Anacheza na waajili wake wa zamani Azam ambao alimwacha. Ametoka kucheza China katika ligi za moja za ligi huko China, amerudi kujiunga na Friends katika dirisha dogo. Mechi yake ya kwanza anacheza against Azam ambao aliondoka nao katika kosi. Kwa hiyo sasa alichotaka kuonesha mawili kwamba atumike zaidi kuonesha mimi nina kitu, labda naweza nikacheza timu za aina hii au nina kitu ambacho ninacho. Ukitaka kuona hicho unaweza kusema hiyo ni kutumika zaidi. Goli ambalo la kwanza alifunga Idi Kipagwile ni mpira ambao ulipita katika miguu yake. Yaani yeye ni beki wa mwisho ambaye alilala, Idi kaenda kukutana na mpira clear amefunga. Goli la pili ambalo ile ambayo amehusika yeye kwenye kuokoa isoke kwa beki wa aina ambayo ametoka kutaja kwa karakta ambazo anazo, amecheza timu ya taifa, amecheza Simba, amecheza Azam. Ni umakini ambao ulihitajika kuokoa mpira ule na mguu wa kushoto, kwa sababu ukiangalia alikuwa mwenyewe, pressure ya Ngoma hakuwa karibu yake, kwa ilikuwa rahisi kuokoa na mguu wa kushoto au kuokoa na mguu wa kulia. Lakini kuile yani kuna kitu anataka aoneshe.
Kwanza alifanya coverage nzuri sana ya kumdhibiti Ngoma. Ngoja ikirudi hapo utaona.
Yeah, akaweka mwili wake in between kati ya Ngoma na mpira.
Yes.
Kwa hiyo which is ni akili nzuri kabisa ya beki ambao mwenye unajua anajua anachokitaka kukifanya.
Sana.
The next thing baada ya hapo sasa ndio ilikuwa inakupa mashaka, umeona? Kwenda pale kuhakikisha kwamba anaufikia mpira, anaufuata mpira.
Na ukimwangalia Ngoma baada ya kumuona Kumuona Morad ameshakaa eneo zuri, Ngoma akawa amesimama.
Zuri. Amesimama kabisa na anajua hawafikii tena mpira.
Yaani mimi Ahmed, mimi nachokiona kwa Mweda, ule mpira cross imepigwa, unakuja unadunda.
Kwa hiyo ingawa na yenyewe mpira unadunda.
Yes.
Ukudunda ndo miscalculation imetokea pia.
Mpira unadunda.
Yeah.
Hakuna pressure, labda striker anakuja au una pressure.
Side foot.
Wewe ni beki ambaye ni easy, mguu wa kushoto umeokoa kama unavyotaka. Yaani sijataka zile nguvu zote alitaka afanyeje?
Yeah.
Yaani zile nguvu zote.
Side foot. Yaani ndio anasema mtu control namna ya kupiga mpira katika hali ya utulivu pale. Ilikuwa anaweza kai side foot mpira utoke nje.
Angalia hii sasa hii. Angalia hii goli la kwanza la Idi. Mweda huyu. Yaani sio yeye alikuwa anataka kwenda kufanya tackling, sio anataka tukipata picha marudio nadhani utaiona.
Mrejeo.
Lakini pia hii hapa imepigwa pasi. Kuna pasi hapa imepigwa ndani kwa Ngoma. Yes, Morad ndo yu Morad sasa sio anadondoka, alikuwa anafikiria kitu gani.
Yeah.
Lakini pia kingine ambacho nimekiona kwake Morad,
Timing tight.
Yep.
ana fitness nzuri. Yes, ni mtu ambaye anaonekana anataka kweli kuonesha, lakini fitness yake bado haijafikia kuweza kucheza mechi za ushindani za aina hii.
Okay.
Ingawa baadaye alikuja alisawazisha makosa yake, alikuja kufunga moja ya goli zuri, goli ambalo alipiga ilikuwa kona, walipata France, alipiga kwa kichwa, alifunga sofa kwangu. Lakini kwa aina hii ya Azam ambao wanaendelea kucheza katika ligi, katika FA michuano hii, siwaoni Azam wakija kucheza finali kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Lakini just wait. Mimi naweza ku counter argument.
Sawa.
Unalaumu Azam kwa sababu wanatengeneza nafasi alafu hawafungi.
Ndio.
Wamepata magoli matatu.
Ndio.
Yep.
You understand?
Ndio.
Unahofia timu ambayo haitengenezi nafasi.
Yes.
Hiyo just give me a minute, Toby. Hiyo ndo timu unayohofia. Timu ambayo inacheza mpira alafu haitengenezi nafasi za kufunga, kwa sababu hiyo maana yake haijipi fursa au platform ya kupata ushindi.
Ndio.
Tofauti na what Azam wanachofanya. Kwa wamefika kwa kipindi kwamba wanabidi watengeneze nafasi 8 ili wafunge goli 2 tuseme. Lakini uzuri wenyewe ni kwamba wana manage kutengeneza hizo nafasi 8. You understand, eh?
Yep.
Kwa hiyo a team like that unajua siku yoyote finishing inaweza ika click na wakaanza kufanya vizuri kucapitalize kwenye hizo chances. Kwa sababu kwenye striker yote anachoombea bana, nitengenezeni nafasi. Eventually akianza kufunga anaanza kupata momentum, ndio unasikia mtu anaingia kwenye form. Kwa hiyo again platform ya Azam ipo nzuri na they are doing better kwenye issue, kwenye utengenezaji nafasi kuliko timu nyingine tunazoziona hapa.
Yep.
Kwa hiyo mimi timu inatengeneza nafasi na hii inatengeneza chances uwanjani, clear chances. Unaipa, unaita nini, probability kubwa ya kushinda na kusogea mbele kuliko timu nyingine ambayo unaweza ukasema inaweza ikafanya inafanya
Haitengenezi nafasi.
Hivi Ahmed, ni dakika moja, tumalize dakika moja.
inacheza vizuri sehemu nyingine za mchezo.
Nataka nimweke sawa. Tunajenga wote nyumba moja. Mimi kilio changu, wasiwasi wangu, Azam ina washambuliaji typically ambao na kila kitu. Wa nne, Chirwa, Ngoma, Jodi, Chilunda. Mzunguko wa kwanza kwenye ligi top scorer na magoli 4.
Lakini
Sawa.
Magoli 4, matatu amefunga katika mchezo mmoja.
Mmoja.
Mmoja amefunga katika mchezo mwingine. Tunahama huku, tunakuja katika FA. Ngoma hajafunga goli lolote. Jodi amefunga goli moja dhidi ya African Lion. Chilunda bado ana struggle. Chirwa bado ana struggle. Unatengeneza nafasi. Hawa hawafungi.
Just
Subiri kidogo Jesse, nifike mpaka mwisho. Hawa
Mechi na African Lyon matukio yalikuwaje?
tulitoka kwa penalti, walienda kwa penalti. Mechi ilisha 1-1. Goli alikuja akasawazisha Richard Jodi akapiga foul nzuri, wakaenda katika mikwaju ya penalti. Lakini wamekuwa wakistruggle katika eneo la ushambuliaji licha ya kuwa na washambuliaji.
Kwa hiyo kuna improvement kama walitoka 1-1, sasa hizo wameshinda goli
Yes. Ndio.
tatu.
3.
Ndio.
Manake timu inakuwa sasa.
Improvement kwa African Lion na French Red.
Zote timu za daraja la kwanza.
Haya.
Lakini unanielewa mimi ninachozungumza Ahmed.
Lakini sasa na hapo unaambiwa just logically kama timu haitegemei, kwa sababu unajua ni mbaya sana pia timu waambiwe kuna mtu ana magoli 8 peke yake. Maana yake mkabe huyo timu imefeli.
Umemaliza.
Kwa hiyo sasa hivi kama wana distribute magoli from mchezaji mwingine mwingine, then it becomes inakuwa ni ngumu zaidi kwa timu kusema mkabe mtu fulani, timu imekwisha. Kwa hiyo again mi hainipi hofu sana kama kwa Toby. Nadhani labda tukubaliane kutofauti, kukubaliana kutokukubaliana.
Tobi ana mashaka Azam haitafika mbali kwa sababu inatengeneza nafasi nyingi alafu haizitumii, wakati Jesse yeye hana mashaka kwa sababu timu inatengeneza nafasi, kwa hiyo magoli yatapatikana tu.
Kabisa.
Tugeukie mchezo mwingine wa kombe la Azam Sports ambao ulikuwa Jumapili hii kati ya Yanga na Tanzania Prisons, Yanga wakishinda kwa goli 2-0, na huu unakuwa ni Yanga anapata ushindi wa pili mfululizo.
Ndio.
Tena ni ule ushindi ambao unashinda huku na enjoy football, unashinda huku unafurahia mpira.
Ndio. Ndio.
Tusemeje, kiufundi kocha Luke ameanza sasa kuimarika yeye na wachezaji wake.
Ndio. Yes, kwangu hilo naliona kwa upande wake kocha Luke ameanza kuimarika pamoja na wachezaji wake. Kwanza tuanze hapo katika benchi. Awali kocha mkubwa au kocha yoyote unapoanza katika ligi, yes, unapokuwa na matokeo mabaya katika mechi mbili mfululizo, miongoni mwa hizo mechi mbili, moja ya mechi unaweza kusema ni moja ya mechi kubwa ambayo kila shabiki wa hiyo timu ambayo unafundisha anahitaji aweze kupata matokeo mazuri, kwa maana katika mchezo wa Azam.
Lakini
Tukija katika huu mchezo Ahmed, Yanga unaona kuna kitu alikuwa anakitaka, kwa maana kwamba katika eneo lao la ushambuliaji Mapinduzi Balama alikuwa na performance nzuri.
yani
David Morrison ambaye kwangu sasa hivi amekuwa na faida nyingi sana kwenye kikosi cha Yanga. Kwanza anarahisisha mashambulizi, pili anampa option mwalimu kwa kumtumia, tatu amekuwa ni mchezaji hatari zaidi katika eneo la kushambulia la Yanga. Katika mechi mbili alizocheza amefunga goli moja, ameasisti mara mbili, ameasisti dhidi ya Singida kwenye ligi, amekuja tena kuasisti dhidi ya Prison katika mechi ya FA. Tukija katika eneo la kiungo, kwangu nimeona pia kuna muonekano mzuri, kwa maana kwamba kabla Yanga kufanya usajili katika dirisha dogo walikuwa wanakosa mtu wa kupeleka pasi za maana kwa washambuliaji, kwa maana kwamba tangu amepata Haruna amekuwa ni mtu creativity sana katika ile eneo, kwa maana mawinga Mapinduzi Balama, winga David Morrison wamekuwa wakipokea mipira mingi sana kutoka katika eneo la katikati ambalo lilikuwa linakosekana mwanzo wa msimu. Tukija katika eneo la ulinzi, hapa ndo kidogo bado nimeonekana kuna mashaka, kwa maana kwamba ukiondoa mechi hii ambayo Yanga hakufungwa goli, mechi zingine zote nne ambazo kocha Luke amekiongoza kikosi hichi wameruhusu mabao. So far naweza kusema kuna muunganiko mzuri katika maeneo, lakini pia kumpata Morrison na performance ambayo anaonyesha Morrison licha ya hizi uwezo wa kumiliki mpira ambao alikuwa anaonyesha katika mchezo huu, lakini amekuwa ni mtu hatari zaidi, kwa maana amekuwa na ofa vitu vingi sana katika eneo la ushambuliaji la Yanga. Kwa haraka haraka Ahmed, Prison walikuja na naweza kusema ni kama overconfidence.
Ahmed.
Muda mwingi sana walikuwa wakicheza nyuma ya mpira. Wakati wanashambulia walikuwa wanashambulia watu watatu. Kwa maana Salum Kimenya kabla hajatoka, Paul Peter ambaye alikuwa anacheza kama nyuma mshambuliaji, pamoja na Adili Bua ambaye alikuwa anacheza kama winga wa kushoto. Au ndo muda wote walikuwa wanaenda kushambulia na mashambulizi yao walikuwa wanaonekana si hatari zaidi, kwa maana kwamba Lamine Moro, Saidi Juma Makapu pamoja na Abdulaziz Makame muda wote walikuwa totally kwenye kuzuia. Kwa wanajikuta wanaenda kushambulia watatu, Yanga wanakuwa wanne, wanawawini mpira. So far naweza kusema gari limewaka kama ulichozungumza.
Tutarejea Jesse, naona kama una jambo hivi.
Naam.
Tutarejea, ngoja tukapate break hii dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Jesse Mukami na Thobias Sebastian.
Tumerejea, hii ni dakika 90, bado tunaangalia Azam Sports Federation na bado tupo kwenye mechi kati ya Yanga na Tanzania Prisons. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Jesse Mukami na Thobias Sebastian, na tukaliangalia tena goli la kwanza la Yanga ambalo lilifungwa na Bernard Morrison kwa mkwaju wa penalti. Jesse Mukami anasema kabla ya Michael Ismail kunawa ule mpira kuna dalili ya offside.
Yeah, angalia hapo kwenda wakati cross inaenda kupigwa pale. Sogea, mwache, sogea mbele kidogo.
Bado hapo tayari offside.
Hapo stop. Unamwona? Hapo unaona offside. Kwa hiyo by the time mchezaji anaenda kufika mpira ame interfere with play kwa kuonyesha nia ya kujaribu ku attack the ball. Kwa hiyo at least kwenye interpretation ukiangalia wenzetu wanavyofanya, hilo angenyosha kibendera. Kama wanafuatilia watu Premier League ya Uingereza, unaonaga kabisa mpira unaenda kupigwa hapo, anaonyesha kabisa nia yako.
Hapo mpira umetoka sasa.
Ehe, na yupo mbele ya mchezaji wa Prisons kawaida
Kwa hiyo kabla ya kuhukumu yule ambaye amecheza ule mpira kwa mkono Michael Ismail, tayari alikuwa ameshautea mchezaji wa Yanga.
wa Yanga. Kwa hiyo at least navyojua hivi interpretation ukifuatilia, hasa ukiacha tu sheria kwamba utasema kwa sababu wengine sasa hivi tatizo la offside law, sheria ya offside, unakutaga kuna ile kwamba paka aguse, wait and see, mwache akigusa atahesabika ame interfere au la. Lakini kwenye hizo unakutaka kwamba watu inakuwa ni ngumu kuashiria alikuwa na nia ya kuweza kugusa mpira au vipi, lakini pale ilikuwa ni wazi kidogo, ni rahisi kuona kwamba alikuwa anaenda kutaka kurudisha nyuma kidogo, unakuta nia ilikuwa pia kwenda ku attack the ball. Ukifanya mikimbio kuelekea direction mpira unapoenda, unahesabika ni mojawapo kwamba unataka unafanya offside. Kwa hiyo mtu ambaye kama ni referee nadhani anaweza akaja pia akaclarify zaidi.
Hapo tayari ameshazidi.
Hapo bado, hapo bado. Hapo kazidi, hapo amezidi, mpira hujatoka.
Hapo amezidi.
Na mpira hujatoka anazidi kuzidi.
Mpira hujatoka.
You get the point, eh? Kwa hiyo alikuwa anafanya mikimbio ambayo ilikuwa inaelekea to the way mpira ulikopo unataka kwenda. Kwa hiyo ni jambo pia la kuja kutafakari.
Na sasa hata Prison wenyewe
Kwa kabla before the penalty, kwa mtu alitakiwa anyoshe kibendera kwamba ni offside.
Yani inawezekana labda mwamuzi afahamu, lakini hata Prison wenyewe nao hawafahamu.
Hakufa
hawakulalamika.
Mwangalie
na speed ya mchezo kwamba kwenye natural eyes hivi ilikuwa ni pia ni ngumu kumlaumu the linesman mpaka urudie rudie, na kwa sababu kushika kulikuwa kunahesabika ni wazi sana, people hatukuta watu wako kuja kulitazama hivi kama amezidi au hajazidi.
Tuhebu ngoja ikirudi ile picha ya juu tumwangalie anapotoa Mapinduzi Balama ile pasi.
Ndio.
Tumwangalie linesman alikuwa wapi, tunaweza kujua kwa nini hakuiona hiyo offside.
Line alikuwa sawa na Mapinduzi mpaka Mapinduzi anapoenda kusimama hatua yake ya mwisho.
Hiyo muone line anatoa hiyo pasi.
Yes. Mwangalie line alipo, Mapinduzi alipo. Yaani paka
Hawezi
Hapo by the time mpira unaanza kumwacha, ameshakuwa nyuma hapo.
umeona Mapinduzi alipo. Yes.
Hapo
Umeona Mapinduzi alipo. Tukienda tena taratibu mbele, Mapinduzi yuko sawa.
mbele just kidogo hapo.
Umeona Mapinduzi the same yuko sawa na line.
Sasa alipaswa kuwa na mchezaji wa Prison ndo wa katikati ambaye anakuja kunao huo mpira ambaye ni Michael Ismail.
Sawa na huyu beki wa katikati huyu wa Prison. Huyu wa katikati. Wa katikati. Yes, yeah.
Hapo ndio angeweza kungamua hiyo offside.
Ndio, offside.
Ko
Lakini kwa kule alikokaa ni ngumu kwa sababu sio tu amekaa nyuma, amekaa kwa Mapinduzi, lakini mbele yake kuna wachezaji
Ndio.
amezibwa pia.
wengine
Alafu
Wawili wa Prison.
wawili wa Prison yapo.
na hiyo Prisons wanasema kweli kwamba kama beki yupo, akiwa beki ni beki, maana yake anaangalia nguo, jezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jezi ambayo ipo karibu kwanza ni ya beki, sio ya striker.
Ndio.
Inakuwa ni rahisi zaidi kwake kutokuona mtu amefanya offside, lazima akisie. Lakini kwa kiwango fulani hivi sasa
Hivi yani wewe mwangalie huyu alushika mpira Michael. Yani kama akijatokea kitu chochote kabisa.
kabisa, yeah,
Kabisa hajaona chochote.
hajagundua. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa mwamuzi kutokuhisi kwamba amekosea.
Mwamuzi hata ningekuwa mimi Ahmed mwamuzi.
Na haijazungumzwa popote kokote, hatujasikia wakilalamika kwamba ni offside.
Kokote haijazungumzwa. Yes. Offside.
Kwenye dakika 90 ndio tumeweza kung'amua hilo. Na kwenye kipenga cha mwisho Alhamis utapata ufafanuzi zaidi wa kisheria.
Ni jambo la kuja kulidiscuss kabisa, yeah.
Kihuni nasema tunalitoa hilo moja, inabaki moja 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 bila.
Moja moja.
1-0 bado amepita Yanga.
Kwa hiyo Yanga amefuzu tu. Bana Tobi, Yipe anafunga goli lake la pili tangu ajiunge na Yanga.
Ndio. Ndio. Mfululizo.
Lakini anaonekana si mchezaji mzuri mguuni.
Kabisa.
Footwork yake hairidhishi, mikimbio yake, lakini hata anaposhika mpira uwezo wake wa kutoa pasi sio mnyumbulifu hivi.
Kabisa. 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 Yes, hilo nilianza kuliona tangu akiwa Gor Mahia. Kwanza hakuna mechi ambayo alifanikiwa kumaliza dakika 90. Aidha akianza anatolewa, aidha anakuja kuingia kama sasa hivi ambapo Yanga wanatumika. Na mechi nyingi kwa muda alokaa ambao hukuzidi miezi 6 katika kikosi cha Gor alikuwa anatokea sabu aina hii. Hata mchezo alofunga FC Leopard goli 2 ambao unaweza kusema ndio ulimuinua kuonekana moja ya washambuliaji wazuri, hakumaliza. Tuje tangu amekuja Yanga. Mechi yake ya kwanza ilikuwa against Simba. Aidha watu walisema ina pressure na movement nyingi ambazo mambo mengi sana tawala katika ule mchezo, watu hawakumuelewa. Kwanza aina yake anavyoreceive mpira, lakini pia hata anapoachia mpira. Hilo limekuja kujidhihirisha zaidi katika michezo inayofuata ikiwemo katika mchezo huu. Ukiondoa bao ambalo alifunga, creativity ambayo aliifanya David Morrison, muda wote akipokea mpira ni kama mashaka mguuni kwake.
Bernard. Lakini
Aidha apige pasi ambayo Prison atainasa, aidha control yake iwe mbovu. Ameshaonesha hivi akiwa upande, akiwa wide huku kulia, the same tu akiwa kule. Lakini
Lakini
no. Samahani Tobi, malizia. Samahani Tobi, malizia. Malizia Tobi.
ukubwa ambao nimeuona kutoka kwake ndio ambao nilikuwa nazungumza hapa na Jesse kwenye Coast Azam. Mimi kwangu namba 9, jukumu lako la kwanza namba 10, yani unapokuwa striker uweke mpira katika nyavu. Upasie kwamba umefunga goli 3, umefunga goli 4, umemaliza msimu na goli zako 10, 15. Sina shaka.
Mimi naomba kuchangia hilo goli la kwanza, hilo goli la Ikpe. Kama tunaweza tukalirudia tukapata the video. Movement yake ni ya striker mwenye akili sana. Mimi there's one thing nimekuwa impressed na Ikpe ni IQ ya mpira.
Okay.
IQ, unaona movement ile? Umeona? Beki anaenda kufuata mpira, yeye ameanza mikimbio iliyopinda, curved run.
Ya kuzunguka.
Kabisa anajua beki akienda space inapatikana wapi. Kwa hiyo yeye ndo ametoa fursa for Bernard Morrison pia kutoa pasi. Kuna ile kwamba anakwambia bila mkimbio kufanyika hakuna option ya pasi. Samahani, tumeshaona watu wanakaa na mpira analalamika kwamba hamna mtu anafungua.
Amfungui.
Bila mtu kufungua option haipatikani. Ana notice sana hivyo Ikpe. Tokea mechi ya kwanza mimi naona the movement anaofanya, anajijua pia. Huyo kama yeye sio mtu wa kutuliza na kucheza. Ndio tushaongea before kwamba masuala ya kina Zlatan Ibrahimovic. Angalia pale, ana mpira unaenda kule. Unaona mkimbio alioanza.
Yeah.
Beki anafuata, yeye anaamua kwenda kwenye space ambayo beki anaiacha, which is very smart.
Yes. Yes.
Akili kubwa ametumia.
Ahmed,
Yeah. Kwa hiyo again
Ingekuwa kwanza ingekuwa mshambuliaji mwingine angetaka kwenda kule ambako mpira upo, ambapo kuna mabeki pia wa kwa hiyo angeenda kujifunga.
mpira ulipo unapoelekea wa nani wangeenda kujibana.
Lakini kama haitoshi, amejitoa mhanga sana. Kipa anakuja na tunafahamu lile eneo la kipa la kujidai.
One against one, yes. Yes.
Kwa hiyo mshambuliaji mwingine angeweza
Mpisha.
Na makipa wetu wanavorukaga na magoti.
kupisha, lakini yeye akaamua kujitwisha. Kwa hilo anaonekana kweli ni mtu makini.
Lakini Ahmed, tuongeze pale wale mabeki wawili wa Prison. Kulikuwa na mabeki wawili wa Prison, mabeki watatu. Mmoja alienda kukaba kwa Morrison, alichelewa. Lakini tukipata ile video nadhani utanyelewa vizuri. Kulikuwa na mabeki wawili wakati. Wakati Morrison anaondoka na run kwenda kwenye space. Wale mabeki wa yes, ehe. Waangalie wale mabeki wawili wakati, yes.
Wote walimfuata Ikpe bana after
Hapo. Hapo umeona? Yaani wote akili yao ipo kule kwenye mpira.
kwenye mpira. That's the problem.
Umeona? Morrison na nani Yikpe
Unajua Bernard ndo aliowauza. Touch yake moja ikawa imevuruga kila kitu.
Kabisa. Yaani mimi
Angesema receive, lazima pale wale mabeki
Atulie. Wangeanza
yani
Mwakilindi
kuadjust, wange
yes.
na Mihando
yeah.
Yes, credit ni hiyo kwa
angefika mguuni.
Na Ikpe angekuwa offside.
Morrison, yes. Kwa Morrison pasi alopiga, lakini kwa mkimbio alofanya Ikpe.
Yeah.
Lakini hiyo ni credit kwa wote wawili. Lakini wale mabeki wawili wakati yule ni striker anabidi akabu na beki wakati,
Mabeki
Yeah.
nyinyi mpo wawili. Mpira umeenda kwa Morrison, ana beki mwingine. Watu wote wawili mnauangalia ule mpira wakati Morrison yuko na beki mwingine. So far licha mistake hiyo ambayo imefanyika, Morrison ameonyesha performance nzuri hasa katika hilo kutupia. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona Ahmed ni mzuri sana katika matumizi ya kichwa, kwa maana kwamba anajua sana kutumia kichwa chake. Goli ambalo alifunga na Singida ni kwa kichwa, goli ile ambayo amefunga katika mchezo wa Tanzania Prison ni kwa kichwa. Kwa hiyo naona pia kuna ofa nyingine au njia nyingine kama Yanga watatumia mawings, kwa maana kupiga short crosses za kushoto na kulia, huenda Ikpe akawasaidia zaidi.
Haya, na nikwambie tu kwamba muda mfupi ujao utakwenda kushuhudia moja kwa moja ama live ama mubashara draw ya Emirates FA Cup ambayo inafanyika hii leo. Madoido ambayo anayafanya Bernard Morrison yana faida kwa timu yake. Kwa ufupi tu, madoido yake yale, mara kapanda kwenye mpira, mara sio katika kisigino.
Faida ni moja. Faida kuu ni moja, mashabiki wanavutiwa uwanjani. Hiyo faida, kwa sababu bwana watu wanaenda kuangalia mpira, one of the reasons ni entertainment. Ile kufurahia, yani kuenjoy. Na hicho Bernard Morrison ana provide kwa wingi kwenye timu yake. Acha madoido sasa, uwezo wake wa kuweza ile uwezo wake wa kudribble, at least unajua kuna madoido alafu madoido unathibitisha kwamba hufanyi madoido wakati uwezo mdogo. Anapata mpira, anaweza akamtambuka mtu wake, akapita, akatengeneza chances, pasi hizo. Kwa hiyo utengenezaji wa magoli, yes. Mbeleni sasa hayo madoido though unaangalia uje Ulaya mpira wenzetu kidogo marefarizi wako wakali, wanaweza wakamlinda mtu. Hapa ukifanya madoido vile, mabeki wanakufanya as a target, kwa sababu unaweza ukawadhalilisha, na hiyo mara nyingi inaweza ikaja ikakugharimu. Unaweza usije ukapata injury hapa ikaja ikamweka pabaya. Kwa hiyo again, kwa Yanga watafurahia mashabiki uwanjani, ile inaweza ikaja ikamcost, ukashangaa anaweza akaja akaumizwa beki, akaja akamkaa kwamba bana ukitaka nikuonyeshe, sio ile unakukaribisha kama nakujulisha mimi nipo, alafu ikawa unashangaa ndo ti injury. Kwa hiyo anabidi kidogo na yeye mwangalifu wa balance hivyo vitu.
Haya bana, tuhame kwenye mechi hiyo. Yote kwa yote, Yanga wameshinda na wamefurahi vile vile baada ya ushindi huo. Siku hizi wanasema njoo kwenye mechi ya Yanga alafu kuna burudani ya Morrison. Ni haki yao kutamba hivyo. Tuwageukie wekundu wa Msimbazi, Simba Sports mnyama, ambao na wenyewe pia weekend hii walikuwa na shughuli dhidi ya mbabe wao Mwadui, na Simba wamelipiza kisasi kwa kumtupa nje Mwadui kwa magoli 2-1. Simba mechi ya pili hii wanaruhusu kutanguliwa.
Ndio. Ndio.
Mechi dhidi ya Alliance waliruhusu kutanguliwa goli la kwanza, na leo na weekend hii dhidi ya Mwadui wakaruhusu pia kutanguliwa.
Ndio. Ndio.
Nina wasiwasi kama watakuwa na katabia haka ka kuruhusu kutanguliwa, ipo siku watakutana na mtu mgumu atamtia kamoja alafu kitang'ang'ania.
Ndio. Utashindwa kusema. Ni kweli katika hilo Ahmed ambao umetoka kulizungumza, lakini kitu cha kwanza ambacho Simba kinawatafuna kuwa na wachezaji wengi wasiotimiza majukumu ya kukaba uwanjani. Kwa maana kwamba tuangalie goli ambao wamefunga Mwadui katika mchezo.
That's true. Hiyo kweli kabisa.
Wakati Ludovic Venance anaondoka na mpira, yuko na Francis Kahata.
Anamkimbiza Kahata.
Yaani mtu ambaye anamkimbiza kama yuko kwenye anajogi, yani mazoezi ya kujogi. Mwangalie Kahata ametoka naye mbali. Ludovic paka anaingia ndani kwenye 7 mpaka 8. Lakini pia wakati Kahata ameshindwa kutimiza majukumu ya kumfanya Ludovic asiingie ndani kwenda kupiga pasi ni hatari, anapiga pasi ya ndani.
Mkude ndo alikuwa karibu hapo.
Muangalie Gerard Mdamu muda ambao anapokea pasi ambayo anaenda kufunga. Katikati yake, mbele yake kuna Pascal Wawa, nyuma yake yuko free, hakuna mchezaji yoyote. Kwa hali ya kawaida mchezaji alikuwa timamu kuweza kukosa goli katika mazingira yale, sidhani. So turudi katika chambo tunataka kuzungumza. Wanachezaji wengi wasiotimiza majukumu ya kukaba. Pale unaweza kujiuliza fullback wa kushoto Mohamed Shabalala alikuwa wapi muda ule wakati cross paka Ludovic anaingia ndani. Lakini Erasto Nyoni alikuwa wapi muda ule paka Pascal Wawa anaonekana peke yake. Lakini pia hata fullback wa kulia Shomari Kapombe ambaye ilibidi awe act kama beki wa mwisho kule, yuko wapi muda huo? Kwa unaona kuna wachezaji wengi ambao wanashindwa kutimiza majukumu yao ya kukaba. Lakini katika hilo Ahmed, angalia Simba wakiwa hawana mpira, ni timu ambayo ina struggle sana kuweza kuwazuia timu pinzani. Ukiweza kuangalia katika mchezo huu, kuna muda Omar Daga alikuwa anaonekana bora wakati akikabwa na Kapombe, kwa sababu Kapombe alikuwa anaonekana kama si mzuri kwenye kukaba, lakini ni mtu ambaye anacheza kwa tahadhari sana. The same tu upande wa kushoto ambako kwa anacheza Ludovic, unamwona Mohamed Hussein alikuwa na mistake hizo za kushindwa kukaba, lakini pia kiujumla Ahmed bado kwenye kukaba hicho Simba kinawasumbua.
Umeishuhudia draw ya Emirates FA Cup. Natumai kila mmoja amefahamu anakwenda kucheza na nani raundi ya tano, raundi inayofuata. Na leo kuna mechi ya Emirates FA Cup kati ya AFC Bournemouth dhidi ya Arsenal. Bonge moja la mechi, timu zote mbili zikiwa na hali mbaya kwenye EPL, zinatafuta nafasi ya walau kuibuka na taji.
Moja la msimu huu, na taji hilo si jingine ni la FA, ni AFC Bournemouth dhidi ya Arsenal katika uwanja Bournemouth wakiwa nyumbani kwao. Mimi naitwa Ahmed Ally, tayari dakika 90 imemalizika na sasa tunageukia uchambuzi wa mechi hii ya Bournemouth dhidi ya Arsenal.